Karibu tena kwenye chaneli yangu, kama uko mpya hapa karibu, kama uko zamani karibu pia. Natumaini uko mzima wa afya au jambo, ndugu zako wa jambo, familia yako ya jambo. Mimi si jambo kwa ujumla. Na kama huja subscribe, hakikisha una subscribe ili tuweze kuendelea na video. Na leo nakuja kuongelea kuhusu ngozi, kuhusu chunusi. Kwani chunusi zako haziponi? Kwa nini chunusi zako haziponi? Kwa nini umeshapaka mafuta yote, umeshafanya kila kitu, lakini chunusi zako haziponi? Na unasahau kitu kimoja ambacho huwa nasema kwenye video zangu. Unasahau kitu ambacho huwa nakusikitiza ufanye, unakisahau, ni kwamba utibu kuanzia ndani. Hii ngozi iko hapa juu, lakini iko ndani, imeanzia ndani. Na watu wanasema kile, yani ngozi inatupa matokeo. Kwa mfano, ukila vyakula vya mafuta, ukala vitu ambavyo sio vizuri, utanenepa. Unajiona tumbo limeongezeka, mikono imeongezeka, miguu imeongezeka, mashavu yameongezeka, unajiona, okay? Na ni kama kwenye ngozi, ukila kitu ambacho sio kizuri kwa ngozi yako, kitakuonyesha kwa kutumia chunusi, kitakuonyesha kwa kutumia upele. Ukitumia maji ambayo sio safi, pale unapotumia maji ambayo sio safi ukinywa, utaumwa tumbo, na ngozi itakuonyesha kwamba ina upele, labda imefubaa, ndio hivyo inakuonyesha. Na watu tunavisahau hivi vitu kwamba hii ngozi iko ndani na tunapaswa tuitibu kuanzia ndani. Na vitu ambavyo unapaswa ufanye kwa ngozi yako ili kutibika. Mimi naweza kukuambia na nyili vitu vingi vya kuweka usoni, lakini visikusaidie, vikakusaidia wiki moja au lini, au ukasema Bariki, hivi wewe mbona ngozi yako iko laini afu sisi za kwetu haziko laini, tunafanya kama wewe, lakini ngozi yako haiwi kama ngozi yako. Na mimi nakwambia unasahau kitu kimoja, nakwambia sote kwenye video zangu nakwambia tibu kwanza kuanzia ndani. Kunyweni maji safi na salama. Okay? Na iko hivi, kama unaishi nchi ambazo unajua haya maji ambayo natumia usoni mwangu sio safi, yani sio safi 100%, afadhali kwanza uyachemshe jikoni ili bakteria hawezi kuwa bakteria ndio nao usoni. Na kitu kingine unapaswa uangalie vitu ambavyo unakula. Vitu ambavyo tunakula ndio vinakuja kutujaji baadaye, tufaneneje, tuweje. Okay? Uwe kama kila siku hivi naongea, yani chakula yani chakula ni kitamu lakini kinaweza kuharibu pia miili yetu. Uwe kama kila siku unakula mahotelini, upiki chakula nyumbani, hii hapo itakuwa sio kitu kizuri, kwa sababu hotelini wanaweza kukuambia hii ni nyama tumeipika na mafuta ya alizeti, lakini ukute yani umeweka vitu vingine ambavyo wewe ulikuwa hutaki, lakini pale wameshakwambia tumefanya hivi tumefanya hivi, na usiku kuabishia niko hivyo. Na chakula ambacho unapika mwenyewe, chakula ambacho unatengeneza mwenyewe, kitu chochote ambacho unatengeneza mwenyewe kinakuwa kipo kizuri, kinakuwa kipo safe kuliko chakula cha mtu mwingine aliyotengeneza kwenye hoteli, kwenye nini. Ni chakula ambacho wewe ambacho unakuwa unajua umeweka nini mle. Nasikia hata kama umetengeneza kachumbari, utajua hii kachumbari ni nyanya na kitunguu na pilipili au na limau basi. Lakini mtu anaweza kuwekea vitu au huwezi kujua kachumbari ni tangia lini. Mtu anaweza kuweka kwenye friji akasema kachumbari nimetengeneza leo, kumbe ametengeneza jana. Umeelewa? Kwa hiyo hii nataka kuambia kwamba hakikisha unakula vyakula vizuri, unapika chakula mwenyewe nyumbani 100% kama utaweza. Na nikisema upike chakula mwenyewe nyumbani, hakikisha unakula mboga za majani kwa wingi. Kula mboga za majani kwa wingi, kula samaki kwa wingi, kula maharage, kula sijui hizi soya. Maharage ni mazuri sana kwa sababu yana protini, samaki na protini, kuku zina protini. Hata yani usipokula nyama kwa wingi, unaweza kula nyama mara moja kwa wiki au hata mara moja kwa mwezi. Okay? Kula mboga za majani kwa wingi. Yaani sahani yako iwe, mimi naambia kila siku lakini sijui kwa nini watu wasikilize. Naongea kama nakuja kupigana. Sahani yako, ukipanga sahani yako, chukua wali kidogo, jazia mboga za majani, afu weka na mboga kama maharage, nyama, samaki hivyo. Kitu kingine ambacho unapaswa uache na kuomba kabisa, kama una tatizo la chunusi au una nini, yani chunusi zako zimeshaisha, kubaki yale maneno alama kwenye chunusi, fanya hivi. Kama unatumia vitu vya sukari, unakunywa sukari, unakunywa soda mara kwa mara, acha kwanza. Acha kabisa, kwa sababu hautapona chunusi zako kama hautaacha hivyo vitu. Acha kwanza uone itakuwaje. Acha kwa mwezi mzima kunywa sukari. Wewe kama huwezi kunywa chai bila sukari, unaweza kuweka asali. Mimi natumia asali sasa hivi. Natumia asali kwenye chai yangu na sinywi sukari kabisa. Na mimi zamani nilikuwa ni mtu ambaye nakunywa sukari Yaani kuna sukari ambayo nakunywa mimi vijiko vitatu vinne vya chai kwenye kikombe cha chai nilikuwa nakunywa. Na saa nyingine labda nakunywa chai mara mbili. Kwa hiyo unakuta nakunywa vijiko kama 8 vya sukari. Na hapo hujahesabu sijui soda, hujahesabu sijui ice cream. Na mimi ni mtu ambaye nakula ice cream labda kwa wiki nilikuwa nakula ice cream labda mara 3. Unaona? Kwa hiyo nilivyoacha hivyo ngozi yangu ikawa vizuri na nikawa najisikia vizuri, unasikia? Kwa hiyo hakikisha unaacha sukari kwanza. Jaribisho kwa mwezi. Okay, jaribisho kwa mwezi uone. Na kitu kingine cha kuacha ni maziwa. Yaani vitu vyote ambavyo vina maziwa. Jaribisha kuacha vitu vyote ambavyo vina maziwa kwa mwezi. Yaani kama cheese, sijui vitu, sijui maziwa, au kama unakunywa, mimi kwa mfano sasa hivi sijawahi kuacha maziwa. Nakunywa maziwa labda mara moja kwa wiki au hata mara mbili au baada ya wiki mbili ndo nakunywa maziwa. Yaani mimi sio yule mtu ambaye napenda kunywa maziwa sana sana kama watu wengine. Lakini acha kunywa maziwa kwanza. Punguza maziwa, au kama una uwezekano acha kabisa kwanza kwa mwezi mmoja, afu niambie matokeo. Na kitu kingine ambacho unapaswa uache ni kula vyakula ambavyo vimepakiwa kama hivi, okay? Hivi kuwa kuna sijui ni matunda fulani humu. Na hapa hili neno ambalo linakuwa liko hivi mbele kwa dukani, alafu na hivi vitu vinapatikana sana kwenye supermarket. Yaani wewe kama uko kwenye zile nchi ambazo unaweza kupata matunda fresh, unaweza kupata chakula fresh sokoni, kwa mfano kama Tanzania, usiende kununua vitu supermarket. Kwa sababu vitu supermarket, yani sijui nikwambieje, vitu vya supermarket inaweza kuwa ni maharage. Maharage hayo maharage yatangia mwaka 2013. Sasa hivi 2018 bado yapo. Unaenda kuyanunua eti kisa ni supermarket. Kwa hiyo kama uko vitu ambavyo uko sehemu ambapo unaweza kununua vitu vya sokoni, nunua vitu vya sokoni, nunua vitu ambavyo viko fresh, mboga za majani ambazo ziko fresh, matunda ambayo yako fresh. Usinunue vitu ambavyo vimepakiwa. Na kwa hiyo hivi kwa sababu kwa mfano hapa unaona hapa kumeandikwa ni neno kubwa wameandika kwamba kuna matunda tu 100%, hamna sukari wala nini. Lakini huku nyuma huku siku zote unaangalia, kwa mfano huku nyuma kuna vitu ambavyo wanakuwa huku. Haya, onyesha vizuri. Humu kuna vitu fulani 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 humu. Kwa hiyo hapo ukiangalia kuna vitu sijui vitu gani gani ambavyo sio matunda, ni vitu vingine, okay? Na vitu ambavyo vimepakiwa humu ambavyo hivyo vitu vinakuwa sio vizuri. Na hakikisha unaviangalia vizuri, hakikisha usile hivi vitu ambavyo vimepakiwa humu, inakuwa sio vizuri. Na labda kimepakiwa humu kimeandikwa tu labda ni matunda, na umeangalia huku nyuma umekuta kama ni matunda tu, sio kitu kingine. Lakini kama kuna sijui vitu, kuna maneno marefu huwezi kuyasoma, maneno ya kisayansi ambayo huwezi kuyasoma, hicho kitu usinunue, sio kitu kizuri na kitakuja kupa chunusi. So, na inakuwa sio vitu vizuri. Kwa hiyo hakikisha unakunywa maji safi na salama, unanawa maji safi na salama, unaacha sukari kwa mwezi mmoja, au ukiwezekana acha kabisa kunywa asali. Kama mimi sasa hivi nimeacha kunywa sukari, na una kama hivyo nasema punguza maziwa, kula matunda kwa wingi, kunywa maji, na chunusi zako zitapona. Alama zako za chunusi zitapona. Sijui vitu gani, upele usoni utapona. Kila kitu kitapona. Lakini usipofanya hivyo ukaendelea tu kupaka juu bila kutibu ndani, au utakaa chunusi zako zikapona. Chunusi zako zitakaa zikapona kama haujatibu ndani. Ndio maana nimekutolea mfano kwamba mtu ukiwa mnene, yani pale mtu ukiwa mnene, unene unakuja unaonekana kwa sababu umekula vitu ambavyo sio vizuri kwa mwili wako, hiyo na ngozi na kuonyesha. Okay? Okay, ndio hivyo kwa leo. Usisahau kusubscribe na kutoa maoni yako kuhusu hii video. Tuonana kwenye video nyingine. Bye.